Bwana, moja kwa moja kutoka Masaki Superdome tuko na Mwamba GB64 kwenye uzinduzi wa jezi ya Jayrutty. Kwa ndugu yangu, uko vizuri?
Bwana, kwema kabisa. Tuko vizuri.
Bwana, naona umehudhuria tukio kubwa la wanasimba.
Ukikosa kuhudhuria ili utakuwa tayari hujajitengenezea historia ambayo kwa mara ya kwanza inakuja kutokea. Simba leo wanazindua jezi ambayo yenye chata ya Diadora, yani miongoni mwa kampuni tano duniani, Simba leo ndo anaizindua leo hapa ndani. Sasa ukiwa haupo, maana yake utakuwa umekosa hii historia kwa mara ya kwanza Simba tangu ianzishwe.
Ni kama unatuaminisha kwamba jezi ni bora zaidi. Nini kinakupa jeuri GB64?
Yani jezi ni bora, jezi imesimama. I swear to God. Umeelewa? Na kila siku tulikuwa tunawaambia, yani msimu huu hakuna atakayetia mguu kwenye swala la jezi. Yani Simba atakuja kushinda labda na National Al Ahly, lakini sio timu nyingine yoyote barani Afrika.
Vilabu vimezindua tayari GB64.
Nani?
Kuna vilabu vimezindua tayari hapa.
Wamezindua jezi, wamezindua malonyalonya yale.
Wanasema mtoko wa kimataifa wametoa.
Mtoko wa kimataifa uko wapi? Kuna mtu
Mtoko wa kimataifa umeona GB64? Unawaambia nini?
kwanza ngoja, wamezindua wameuza? Walifanya kama hivi? Eh? Uliona sehemu yote kuna uzinduzi? Kulikuwa hakuna uzinduzi, wao wameuza jezi. Kitu ambacho unajua kibaya huwa kinajitembeza, kizuri huwa kinafanya nini, kinajiuza. Si umeelewa eh? Sasa ndio maana wao promo zilikuwa nyingi, kelele nyingi na wakawai, lakini sisi tumewaacha sawa taratibu. Leo ndio siku rasmi sasa ya kuijua jezi ya Simba ni jezi ya aina gani.
Wengine walienda mbali wakasema jezi ya mnyama Simba imevuja. Tutegemee kitu cha tofauti siku hii ya leo?
Ni kitu tofauti. Mimi silishaweka milioni 1. Wewe njoo uchukue milioni. Yaani kama ni ile, ukiiona jezi ni ile, wewe njoo uchukue milioni taweni kwangu pale.
GB64, masaa machache kuanzia sasa tutaijua jezi. Watu watakuja kuchukua milioni GB64.
Waje kuchukua milioni. Hakuna kitu cha mwaya kinachovuja na hakuna mwaya mjinga. Hakuna mwaya mjinga.
Ni kama unajiamini GB64.
Na kwambiaje, hakuna mwaya mjinga. Jayrutty ni mtu makini sana. Ni mtu ameenda shule, anajua biashara, anaelewa nini maana nini ya kitu anachokifanya. Kwa hiyo hakuna jezi ya Simba pale. Jezi za Simba utaziona leo. Leo ndo utaziona tarehe 31 ndo utaiona jezi ya Simba.
GB64, wengi walitegemea uzinduzi wa wiki ya Simba Day, jezi mpya ingetoka. Tumeenda kule, mapokezi yalikuwa makubwa kweli kweli kuanzia Iringa mjini mpaka Mafinga Iringa. Nini kitu tofauti ambacho umejifunza ndani ya klabu ya Simba?
Kitu cha Simba, ndani ya Simba kuna userious. Alafu kuna usiri mwingi sana. Kama jezi ingekuwa imevuja ungeiona hata moja kule. Wewe umeiona kuna jezi yoyote kule? Yaani ndio ujue kwamba Simba wakiwa na jambo lao huwa mara nyingi aliharibiki. Umeelewa? Tumeenda tumezindua siku ya hamasa. Kwanza ule umati umeuona? Wewe ulishawahi kuona? Si wameiga na wakaposti posti magari, wameonyesha clip yoyote ambayo ina nini? Ina umati kama ule uliokuwepo pale. Yaani ile inakuonyesha jinsi gani Simba wanaipenda timu yao. Ingawa wamekosa vikombe misimu minne mfululizo, lakini still bado watu wako pamoja na nini? Na timu yao. Yaani wanatimiza nguzo nne. Nguzo nne ambazo zinasababisha timu ya Simba iwe bora. Yaani lazima uwe na mashabiki bora. Yaani wale ndio mashabiki bora wa Simba Sports Club.
GB, mapokezi umepokeaje? Tuliingia pale majira ya saa 7 usiku lakini watu tumewakuta wengi kweli kweli. Umezungumziaje?
Nilistaajabu yale mapokezi na aliniliza saa 7 usiku. Umeelewa bwana, na madakika, baridi ni kali, vumbi, lakini stili bado watu wapo walikuwa wanatusubiria ili waisubirie Simba yao. Yaani pale ndo unapata picha kwamba Simba inapendwa ndani ya Iringa na Tanzania kwa ujumla. Mashabiki wa Simba wanaipenda Simba yao.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea uzinduzi huu wa jezi ya leo.
Wangoje kuanzia kesho au usiku wa leo hii. Yaani ikishazinduliwa tu hapa mida ya saa 1, saa 2 tayari madukani huko watakuwa tayari washakuwa wameruhusiwa kuanza kuuza jezi. Nunua jezi yako tuelekee kwenye Simba Day. Usikubali kuvaa jezi ya zamani. Tuvae jezi mpya ya Jayrutty yenye chata Diadora. Weka historia kwa mara ya kwanza.
Bwana, tutakutafuta mara baada ya uzinduzi.
Asante sana.
Bwana, uzinduzi wa jezi majira ya saa 1 kamili jioni kutoka hapa Masaki the Superdome. Tuko na mchungaji. Kwema ndugu yangu?
Mungu ni mwema sana.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu sana.
Bwana, naona umewasili kwenye tukio zima la uzinduzi wa jezi.
Mapema sana. Sisi ndio wenyeji. Kwa lazima tuwahi mapema kabla watu wengine hawajafika. Tumefika maeneo watu naona ni wengi. Watu naona wana bashasha kusubiria hiyo jezi mpya watu waione.
Umejiandaaje kwanza mchungaji?
Sisi tumejiandaa kisaikolojia na kimwili zaidi. Tumeandaa kiakili na kimawazo kuja kuipokea jezi mpya ambayo tunaenda kuiona siku ya leo. Ni jezi ambayo mimi kilichonifurahisha kabisa ni kampuni kubwa. Kampuni kama Adora, afu Diadora ukapata kuvaa jezi yake ni heshima kubwa sana kwa kupitia klabu ya Simba Sports Club.
Naam. Mchungaji, mmeanza na uzinduzi Mafinga Iringa, mchukio ulikuwa ni mkubwa kweli kweli kuelekea katika uzinduzi wa wiki ya Simba Day kwanza kuanzia pale Iringa Mafinga, umeuonaje mpaka leo kwenye
Kwanza tuanzie Ruambuyuni.
Ile vibe watu sijai kuona. Wale watu ni wengi mno, wale watu ni wengi sana. Watu walikuwa wamejiandaa na wale walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kupokea uzinduzi huo. Haya, acha tulivyofika Mafinga ile saa 7 usiku, watu walikuwa ni wengi mno. Kwa mimi nikashindwa kuelewa. Hawa watu wote wanatusubiria sisi, wanasema nyie wanawasubirini. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa ni zuri sana kuliko kipindi chochote kile. Na safari hata uzinduzi tumefanyia mikoani. Kwa mara ya kwanza tujafanyia mkoani, tumefanyia wilayani. Kwa hiyo unaona kwamba ni maendeleo makubwa sana. Inaonyesha Simba ile dhana ya nguvu moja ni moja, watu hawana upendeleo. Kokote kule wanafanya uzinduzi ya.
Ile vibe la pale Mafinga Iringa nataka tulizungumzie. Tumefika pale majira ya saa 7 usiku lakini watu wapo wengi kweli kweli. Hii inaonyesha taswira gani katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia mashabiki wao?
Simba inapendwa. Ndio nimekuja kugundua kwamba Simba ni timu kubwa, Simba inapendwa mno. Kama kule hali ni ile. Mimi mwenyewe sikuweza kuamini.
Ushawahi kuona kitu kama hiki before?
Sijawahi, ndio mara ya kwanza. Sijawahi kuona kwanza, hata mapokezi yenyewe ni makubwa sana, sijawahi kuyaona. Ndio mara ya kwanza naona mapokezi kama yale. Alafu watu, ule wingi wa watu ulikuwa mkubwa. Ni wingi mkubwa sana wa watu.
Wakati unaenda ulitegemea kitu ambacho umekiona?
Mimi nilijua tu ni watu utakuta tu wachache, wataelekezeni mara kapumzikeni hapa, kesho tutaenda kuanza tukio, maisha yataendelea. Lakini sasa ule wingi mimi ndio umeniacha hoi, nikasema huu wingi wa design hiyo mimi sijawahi kuona, mapokezi yale makubwa. Hata na kesho yake tena mapokezi yake yalikuwa ni makubwa zaidi kuliko yale nilikuwa nafikiria. Yeah.
Mchungaji, tuzungumze sasa tukio hili la leo majira ya saa 1 jioni. Mnakwenda kuweka historia gani katika taifa la Tanzania kama klabu ya Wekundu wa Msimbazi?
Kwa mara ya kwanza nakuweka historia. Hii historia ni kubwa. Hii historia ni kubwa sababu kwanza aina ya kampuni ambayo Simba anaenda kuvaa ni kampuni kubwa. Yaani katika zile kampuni 5 barani Afrika hii ni mojawapo. Yaani katika kampuni zile kubwa barani Afrika 5 hii nayo imo. Kwa hiyo tunaenda kuvaa jezi ambayo ina thamani kama zile za Ulaya. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na tofauti na watu wa South Africa na sisi. Itakuwa jambo ni lile lile tu. Yeah.
Wapinzani wao wanasema kwamba jezi zimevuja.
Sisi hatuwasikilizi wao. Wale wana mawazo yao. Sisi tunaanza kusikiliza leo ambapo tunaambiwa jezi zinazinduliwa leo. Ile inawezekana ni propaganda au mambo ya kibiashara kuharibiana, ila sisi tunatembea na hii ya leo. Hii ya leo ndio tunatembea nayo kwamba sisi leo ndio tunaenda kupata jezi mpya ya Simba Sports Club.
Ikiwa ni ile ambayo ilivuja
Tunaipokea. Ikiwa ni ile, ikiwa tofauti sisi tutaipokea. Maana sisi wana Simba nia yetu kubwa tunataka tuvae jezi mpya. Basi hamna kitu kingine. Jezi ndio tunaenda kutaka kuvaa. Hata kama ni ile iliyovuja, sisi tutavaa.
ina ubora, lakini ile
Chochote kile kitakachokuja. Ila sisi tuna imani kwamba jezi ambayo itakao kuwepo sio hii. Ni tofauti na hii ya watu wanavyofikiria. Jezi wanaosemea wao ni tofauti na hii. Hii ya kwetu itakuwa bora zaidi. Na nilidodosa nikaambiwa wewe unavyofikiria na watu wanavyofikiria ina utofauti mkubwa kabisa na ile ambayo imevuja. Yeah.
tofauti kabisa.
Tofauti mkubwa kwa kila kitu, ina utofauti mkubwa. Hii iliyovuja na hii ina tofauti kubwa sana. Kwa hiyo sisi wana Simba tutapokea lolote ambalo litakuja. Iwe ya design gani tutapokea.
Mpo tayari kushindana na wapinzani wenu? Wao wamekwisha kuzindua tayari.
Jezi yao ukiangalia haina ubora kama ya kwetu. Jezi ya Yanga Afrika ina ukiangalia sana. Kwanza kuna mistake nyingi sana imefanyika. Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka miwili mitatu ndio kipindi ambacho Yanga wametengeneza jezi ambayo haina ubora kama mwaka. Haina ubora ile jezi. Mbona mwaka jana hatujasema? Mbona mwaka juzi hatujasema kwamba haina ubora? Hii kwa nini tusiwahi? Kwa nini tuseme kwamba haina ubora? Tumeona kitu kizuri kinajiuza tu. Ilifikia hatua ile ya kwetu ambayo inaonekana ilivuja ilikuwa ni bora zaidi kuliko hata ile ambayo wametengeneza. Umeelewa? Ilifikia hatua ile ya mazoezi ambayo tunaenda pre-season ikaonekana ina ubora zaidi kuliko hii ya Yanga Afrika ambayo wanayo. Maana yake nini? Mwaka huu Simba wametengeneza jezi. Yaani kwa picha haraka haraka mwaka huu Simba jezi wanazo. Yeah.
Mchungaji, tukiangalia ile Jerut ametuletea jezi ile ya pre-season, ubora wake unautathmini vipi? Wengi walitamani ile iuzwe, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Unaizungumziaje pia hiyo?
Na sisi tukasema kuwa tunataka tuvae ile. Sisi tunataka tuvae ile.
Yaani ile ya pre-season.
Ya, tunataka tuvae ile. Watu wakaambia subirini yenyewe bado haijatolewa, mna haraka gani?
Tulieni.
Bahati nzuri mmoja kutoa yeah.
Inaonekana wengi sana mlielewa mapema ile.
Ile nzuri kaka, ile nzuri. Ukiangalia ile nyeupe ilikuwa nzuri sana. Ile nyeupe ile ilikuwa nzuri vibaya sana kuliko unavyofikiria. Na ile nyekundu nyekundu ni nzuri kweli kweli. Mimi katamani tu watu tungeishia hapo hapo.